Lakini yule rafiki yako alikuja akakubadilisha.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake.
Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you're doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. And thank you so much for the returning subscribers who always come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share my video so that we can hit to 100K subscribers. And guys, you remember when Daktari told me that alikuwa anipe a visit, and I thank God Daktari is finally here in my house. Welcome, Daktari.
Nimeshukuru. Nikwambia nitakuja kwako na leo nimekuja.
Shukran sana.
Unaendelea aje?
Mi niko poa. Ya ni kupush tu na maisha.
Okay, kuna vitu mbili tatu imenileta hapa. Tunafaa tuongelee. Na najua wewe utaona nikuongelea, lakini kwangu ni kama kukupatia advice. Juu sionelei mzuri wewe na Brighton mkiendelea hivi. Juu hii maisha ya sahii sio maisha ya kukozana na mtu, mwachane na kila mtu aanze kufanya vitu zake. Najua nyinyi ni watu ambao mmezaa pamoja na mnafaa kulea mtoto mkiwa pamoja.
Kweli.
Najua malezi, kuna malezi ambayo mtoto anataka apate both side, kutoka kwa mama na kutoka kwa baba.
Kweli.
So mtoto hafai kulelewa na mama peke yake ama na baba peke yake.
Kweli.
Najua kuna watu wengine huko wananiuliza, daktari, na mbona na hao watu wengine wamezaa wakiwa kwao? Najua sasa huyu siku ya kwanza vile alivyozaa ule mtoto hawakuwa na baba yake, lakini sasa wewe umezaa mtoto mkiwa na baba. Mtoto amegrow akiona baba yake. Sasa yeye hata kama hajakuwa mkubwa vile, aanze kuona babake hayuko. Saa zingine unapata anaita babake. So sasa hapo unajua ni kuumiza mtoto.
Kweli.
Okay, jambo la muhimu limenileta hapa ni kitu moja. Sijui kama nitakueleza ama nikuumize roho. Sijui.
Nieleze tu, mi napenda tu ukweli. Yeah, because ukweli inaweka mtu anakuwa uhuru. So mi ukinieleza tu ukweli, ndafurahi na ndakushukuru.
Okay. Mi nilikuwa naongelea hii mambo ya Brighton. Hii alianza kucheat. Na mtu mwenye alianza kukucheat na yeye ni rafiki yako ule wa karibu na wewe. Na haswa huyo rafiki alikuwa anakujanga hapa kwa nyumba. Sijui kama nimeongea urongo. Huyo rafiki yako alikuwa anakujanga hapa kwa nyumba.
Ni ukweli alikuwa anakuja hapa kwa nyumba.
Unajua time alikuwa anakuja hapa kwa nyumba, kuna vitu ambazo alikuwa anajaribu kuweka kiza ili afanye nini? Apate kitu alikuwa anataka. Na kitu yenyewe alikuwa anataka, alikuwa anataka Brighton. Na alikuwa anataka afanye nini? Awakosanize na Brighton. Na kitu ambacho niliangalia nikaona hiyo sio rafiki mzuri. Huyo rafiki alikuwa anataka kutoa sacrifice.
Alikuwa anataka kunitoa sacrifice.
Alikuwa anataka wewe ama mtoto wako. So hiyo unajua ndio kitu ambayo ilinifanya haswa mimi nikuja hapa nikueleze. Na huyo rafiki hakuwa rafiki mzuri. Ni rafiki mwenye alikuwa anapata time umetoka tu kidogo kwenda kuchukua, hata kama ni swali umchukulie hapa, alikuwa anaanza kuchimba maneno. Na alikuwa anaanza, unajua ulikuwa unamwacha hapa kwa nyumba, hukuwa unajua anafanya nini.
Kweli.
Na kuna, unajua alikuwa ameenda kwa jikoni yako, kuna vitu alikuwa ameruhusu huko. Hiyo masaa umemwacha hapa peke yake, ameenda kwa bedroom yako. Kuna vitu ametupa huko. So hizo vitu ndio ambazo zinafanya nyinyi wawili hamko pamoja.
Na huyo rafiki yako yeye kuna sacrifice alikuwa anataka kutoa. So hii sacrifice ilikuwa either wewe ama mtoto. Mama Viona, mbona tena umeanza nini? Najua ndio maana nimekuuliza mara ya kwanza. Nikikueleza hii mambo, usikuwe unastuka ama unalia. Mimi nimekuja hapa niwasaidie na nihakikize kama familia yenu imefanya nini?
Imesimama.
That's why nimekaa hapa. Na ndio maana tulikuwa na wewe huko nikakwambia nitakuja kuvisit kwako. Na leo hii hebu kwanza nyorosa hii mkono yako mami. Na hizi vitu umeweka hapa za nini?
Hii ni ya nchi yetu ya Kenya, nchi yetu ya Kenya, alafu ni jina ya mtoto wangu.
Unajua hizi vitu zote zinamaanisha nini? Zimetengenezewa wapi? Ndio zimechorwa mambo ya Kenya lakini zimetengenezewa wapi?
Sijui, lakini nilienda nikabuy tu kwa nini? Kwa hao watu wanauzanga hizi.
Hii kitu kuna yako ulibuy kama hii. Lakini yule rafiki yako alikuja akakubadilisha. Alienda akanunua kitu kama hii. The same same kama yako, akaenda akabadilisha. Na hii yenye unafaa yenye amekusika nayo, kuna vitu ameweka hapa.
Hii sasa.
Hii sasa zinabadilisha mawazo yako. Hata sasa hivi vile tuko na wewe hivi, unaweza badilika utoka hapa kama wazimu uende na uende hivyo. So mimi nilikuwa nataka tutoe hii kitu kwanza ndio uone kama uwezi kuwa sawa. Unaona? Sasa hii kitu unatoa inakataa kutoka. Mbona inakataa kutoka?
Hapo ndio sielewi.
Hii ni kitu iliwekwa madawa. Hmm? Juu hii kitu imeshaumiza mwili yako. Mami. Hii kitu ndio inafanya wewe unasikia ni mgonjwa, wewe unasikia akili yako haiko sawa kabisa na huyo rafiki yako. Nikwambie kitu moja. Huyu rafiki yako umemtania wako na jinsia moja na Brighton. Juu ya hii kitu amekuwekea hapa. Huyu rafiki yako alikuwa anataka ujue wako na Brighton, wana date na Brighton, ndio fanya nini? Ndio muachane na yeye. Ndio kiza maana yeye amrudie huko. Mimi nakwambia ukweli. Hii ndio chanzo ya kufanya ndoa yako isambaratike. Na hii kitu mimi nitakutoa. Juu nilikuwa nataka utoe wewe mwenyewe, imeshindikana. Mimi nataka nitoe mwenyewe. Na ujue hii ndio kitu ilikuwa nafanya nini? Inasambaratisha ndoa yako. So kutoka leo hii kitu hakuna siku nyingine itasambaratisha nini? Ndoa yako. Sawa? So unaona mimi naitoa nini? Natoka pole pole. So hizo madawa ametumia ziniwezi. Ndio hii. Hii kitu hata inafaa niende nichome.
Kama ni mbaya daktari ndio uchome. Sina shida nayo.
So huyu msichana kuna siku alikuwa anataka atoe sacrifice sana sana kwa mtoto wako na akaweze kunyakua Brighton. Kuna siku amekuja hapa na wewe hiyo siku ukasikia mamako ni mgonjwa.
Kweli.
Ni ukweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Hiyo siku ulimwambia nisimamie hapa kidogo na mtoto wangu, mimi nakuja.
Ni ukweli.
Ulijua nini alikuwa anaendeleza hiyo siku ulimwacha hapa? So aliingianga kwa hiyo bed. Mahali Brighton anaekanga kichwa tu. Akaeka vitu huko. Na chini ya kitanda tu. Hizo ambazo zinafanya wewe na Brighton hamuelewani. Wewe ukiona Brighton ametoka tu, umeona ameenda kufanya nini?
Kwanya.
Sasa hizo ndio huyo rafiki yako ndio amefanya hizo vitu zote.
Kama sijui nadanganya, Mama Viana.
Ya udanganyi, hiyo ni ukweli.
Huyu rafiki yako amewahi kuja hapa kwa nyumba ukamwachia mtoto?
Yeye ameishi kuja nikamwachia mtoto.
Na anakujanga ni once ama anakujanga mara kwa mara?
Alikuwa anakuja kuja juu mimi nilikuwa namwamini.
So nataka nikwambie huyu rafiki yako ndio mbaya. Huyu rafiki yako ndio anataka ndoa yako isambaratike. Na kitu ingine nilikuwa nimeangalia nikaona kabisa anataka kutoa sacrifice wewe ama mtoto wako. Na kitu ingine, unajua wewe time unaenda kuoga, nikuelezee mbona hii kitu uliipata na ikaingia kwa mkono yako. Unajua vile jinsi iliingia kwa mkono yako?
Daktari, mimi nikienda kuoga huwa nazitoa naziekelea mahali.
Sasa time kuna siku moja alikujanga hapa ukaenda kuoga. Ukatoa hizi vitu zote. Na najuanga wewe ukienda kuoga unatoanga hizi vitu zote unawekelea kwa hiyo kiti.
Ni ukweli.
Akabadilishia hii yenye iko na masaitani zake. So Angie, mimi nilikuwa naomba usilie. Sasa maisha yako itaenda kubadilika. Na ye kama alikuwa anafikiria Angie ataenda kuangamia, atapata Angie si yule mtu mwenye alikuwa anaenda kuangamia. Angie ni mtu mwingine sasa ataenda kusaidika na Angie wataendelea vyema na boma yake na mzee wake. Hii sacrifice alikuwa anatoa na juu na hii kitu ilikuwa kwa mkono yako, hiyo sacrifice itaenda kuenda through. Wewe utabaki na mtoto wako na mzee wako, usilie. Hii ni mambo ya dunia. Sasa ndio maana mimi nimekuja hapa kwako, nimekutengenezea kila kitu, usikuwe na saka. Na hii kitu ni ya nini umeweka hapa?
Hii ni Brighton alinibaianga.
Alikupaianga. Unajua hii kitu niliangalia wakati Brighton alipai alileta hapa. Ililala usiku mzima kabla hajakwambia. Yule msichana akakuja akaipata na alikubadilishia. Hakubadilisha, lakini kuna kitu aliweka hapa akafungia. So mami, wewe mwenyewe unakaa unafikiri uko sawa, kumbe wewe kuna mtu amekuendea mbaya. Ndio maana wewe unapata shida, lakini leo hii ndio maana nimekuja. Sikuwa nataka nikwambia ile siku tulikuwa na wewe, ndio maana nilikuwa nataka nikuja hapa kwako nikutengeneze na ukue sawa. So mimi kufika hapa, kabla sijaendelea, sijui kama huyo rafiki yako unamjua.
Si ni huyo tu mmoja mwenye alifanya nikatoka kwa ndoa yangu ama ni mgani, daktari?
Huyo msichana ndio huyo huyo bado ndio alifanya utoke hapa kwa ndoa yako uende. Najua yeye mahali sahii ako yeye anafurahia. Juu sahii haoni amko pamoja na Brighton.